Yaqulu al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi kama jaa fi dar' at-ta'arud al-aql ma'a an-naql, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, man a'rada, kullu man a'rada عن الطريقة السلفية النبوية الشرعية الإلهية لا بد أن يضل ويتناقض ويبقى على الجهل المركب أو البسيط. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema yoyote atakaye kuwa mbali, atakaye ipa nyongo, atakaye kataa njia as-salafia, at-tariqati as-salafia, njia ya salaf an-nabawiyya ash-shar'iyya al-ilahiyya. Al-Imam Ibn Taymiyyah ameipa njia hii, ameitaja kuwa ni njia ya salaf, kwa sababu salaf ni wale waliotangulia, salaf ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hilo nitalieleza mbeleni insha Allahu taala, kwa sababu Waislamu wengi hawataki kujishughulisha na ilmu, na wale wanaoona wana ilmu nao pia wanakengeuka katika kufahamu neno la salaf, hatima yake wanawasumbua na kuwababaisha watu. Al-Imam Ibn Taymiyyah yaqul, yoyote ambaye atakwenda kinyume, atajiepusha na njia tariqati salafia an-nabawiyya. Tariqatu salafia ndio tariqatu nabawiyya, ndio njia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ash-shar'iyya, na ndio njia ya kisheria. Al-ilahiyya, na ndio njia inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kiungu. Al-ilahiyya ndio njia ya ilah subhanahu wa ta'ala. Atakayejiepusha na njia hii katika kufahamu dini yake, katika kutenda matendo yake ya dini, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, la budda an yadhill, lazima apotee, lazima apotee. Wayatanaqab, na lazima ajigonge katika mambo yake. Atanaqub ni contradiction, ni lazima ajigonge. Aweza leo fanya hili, kesho akafanya lile. Aweza leo sema hivi, kesho akasema vile. Ni lazima an yatanaqab. Kwa nini? Kwa sababu ameacha njia tariqa as-salafia an-nabawiyya ash-shar'iyya al-ilahiyya. Ni lazima ende kinyume, lazima apotee, lazima atanaqab. Wayabqa, na atabakia mtu huyo ala aljahl, atabakia juu ya ujinga. Ujinga huo inawezekana ikawa ni murakkab, ujinga mkubwa kabisa, ujinga uliopandamana, ujinga uliopandamana, au anaweza bakia katika ujinga ambao ni basit. Masala ya aljahl almurakkab waljahl albasit ni mambo ya kielimu, watu wa elimu wanajua.